Simba kidhati, umeona bwana. Lakini kuna siku akamata moyo mwenye kuacha, hatuwezi kumlazimisha.
Kocha ameridhishwa ama amependezeshwa na kiwango cha Kibu Denis anachokionyesha. Watu wengi wanamfahamu Kibu Denis kama mchezaji ambaye wanatafsiri hajui mpira, wanaona kama mchezaji ambaye kwenye hajui mpira deserve kucheza Simba, lakini inaonekana Robertinho amevutiwa sana na kiwango chake. Una lolote la kulizungumzia katika hili?
Nasema mara kwa mara, umeona bwana, anaweza kuwa mchezaji akawa na kocha mwingine mkamponda sana, lakini kocha mwana kumtizama mchezaji anaweza kuambia ni kwa maana huyu mchezaji niachieni mimi, nitamtraining huyu mchezaji mpaka mtamwona kwamba mchezaji ni mzuri. Na sasa hivi umeona bwana, nasema tumpe muda tu yule kocha. Umeona kocha ni mzuri, angalau mimi sijamuona. Umeona tutamwona mechi ya kesho kutwa hiyo tarehe 15 majaribio. Umeona na tutakwenda mechi ya ligi ya Mbeya City tarehe 18, na Mungu akinikaa mimi mechi hiyo nitakuja, nataka nione kiwango chetu cha timu yangu ya mpira iwe kiwango chake kiko juu ama kime drop. Umeona tutakuwepo na nyinyi waandishi wa habari wote mtakuwepo. Umeona bwana, mimi nachokiomba umeona uongozi tu. Umeona bwana, mimi nisajilie wachezaji tu. Umeona bwana, angalau zimebakia siku tatu wanafanya wao surprise. Umeona tunangojea surprise. Umeona bwana, lakini mimi nasema kilio changu mimi ni wachezaji tu wakusajiliwe. Umeona bwana, nitafurahi leo siku hiyo, maanake nitafurahi sana tena nitasherehekea sana nikipata wachezaji wa kuweza kuweka kwenda kuongeza nguvu katika mashindano ya ligi ya nyumbani na FA na klabu bingwa ya Afrika.
Kwa matamanio yako ni kuona hiyo surprise na kuwa kubwa sana,
Sana tena tena, manake nikisikia tu wenyewe waandishi habari ndio mnipate. Umeona, nije kwambie sasa, muona uongozi tumekwambieni, tulieni wanachama wapenzi. Umeona, sasa tumeleta vitu mama pambangamisi, mara akiingia mtu 6 5 7
kama vile mlivyochukua Saido,
kabisa. Na mimi naomba wachezaji wangu walikuwa wameumia kina Fili, Mwenyezi Mungu ajalie hii round tunakwenda nazo katika ligi sasa hivi, Mwenyezi Mungu ajalie na wao wapone, tuanze kuchuana sasa. Umeona, Boko na 9, Fili na 10, tunafukuzana huko sasa, tunamkimbiza wewe jamaa alikuwa mbele huko,
unamkimbiza Mayele.
tunamkimbiza Mayele. Umeona bwana, sasa kila kiangalia naona kazi iko sasa. Zile mbio za marathoni zile zitapatikana, nani atachukua medali ya dhahabu?
Naona na Saido amewasha naye akashafikisha idadi ya goli 7.
Ndio nakwambia, umeona bwana, mbio za marathoni unaweza kukimbia we, lakini bado kama mita 2 hivi mita 1 hivi ukaanguka po, mwenzako anachukua medali ya dhahabu kirahisi kabisa, wewe unalia.
Ukabaki unalia.
Tunaona kuna marathon za dunia.
Mzee Mchachu, wewe ni mtu mzima na upo kwenye mpira muda mrefu, umeshuhudia vitu vingi sana kwenye football letu. Tunataka tuzungumzie, uligusie kidogo sakata la Feisal. Ingawa TFF wametoa hukumu Feisal ni mchezaji wa Yanga, lakini mchezaji mwenyewe ameonyesha hataki kucheza tena Yanga, mapenzi na Yanga tayari ameondoka, lakini Yanga bado wao wanamng'ang'ania, wanasema ni mchezaji wake. Nini unaweza kulizungumzia kutokana na experience yako kwenye football na matukio kama haya?
Mimi nasema hivi, umeona bwana, mimi kwanza nawaunga mkono TFF. Umeona yule kijana hakufuata utaratibu kama alivyozungumza Aden Rage, na mimi sasa nazungumza sio ukweli ulivyo. Umeona bwana, Yanga wakiweza kumwachia yule mchezaji, lakini fuata vile utaratibu wa wewe na ile klabu yako, umeona, na mikataba yako, umeona bwana. Lakini sasa wewe hutaki, umeona bwana, kufuata utaratibu. Sasa hapa vuta nikuvute, umeona bwana, ni nani sasa aliyeshika mpini na nani aliyeshika ile makali, umeona bwana. Sasa yeye atashindana na chama cha mpira cha TFF au atashindana na klabu yake, umeona. Sasa yeye mwenyewe ataamua, umeona, kama atakukaa bila kucheza mpira, umeona, hata akenda FIFA, sheria bwana zinamata, sheria ni msumeno, hata kama atakwenda FIFA. Kwani Morris ilikuwa vipi? Umeona, si ilikuwa vipi? Lakini yule kenda kule kwa vipingamizi, Maana vote alikuwa napo, na leo yeye kama anataka kwenda kupeka FIFA kukata rufaa au nini FIFA, yeye Toto inabidi kwanza alipe hela, umeona bwana, na akishindwa itabidi alipe hela klabu yake, umeona bwana. Yeye vile vile akaefikirie, umeona, kama ataweza kufanya vitu hivyo, shauri yake. Umeona bwana, sakata ile tuachie TFF na tuachie wenye Yanga,
Lakini kwa umri wake Toto, si bora aendelee kucheza ili kwenda kuikuza karia yake.
sawa. Umeona bwana, akirudi umeona kwenye timu yake sio mbaya, kwani bwana, mimi nakwambia mwanao, umeona, akikukosea akija kukuomba msamaha, umeona bwana, utamsamehe. Sasa yeye leo baraka zote TFF ashaamua kwamba bwana arudi kuchezea Yanga, arudi kabisa. Wa yeye akisharudi kule akae na kwenye meza na viongozi mwana na rais wa Yanga, mwana wakae adai yale madai yake anayotaka yeye, lakini muda wake anaposikia bado mkataba wake kwa Yanga, umeona bwana, akae mwana kama anasema mapato yake madogo, akae na viongozi mwana na rais wa Yanga, umeona, apate kuelewana, umeona bwana, alipo apewe kama mshahara kuongezewa. Sisi tulikuwa na mchezaji Lemani wa Liverpool, umeona bwana, tulitaka kumuongezea mkataba na kumuongezea mshahara, lakini yeye mwenyewe kaamua kwamba bwana niacheni, umeona, niacheni ngabadilishe pepo kenda zake Ujerumani. Umeona?
Tulimsikia Aden Rage alisema kwamba hii kesi ishawahi kutokea kwa Mbuyu Twite. Alisaini Simba akasaini na Yanga. Lakini baadaye wakakaa mezani Simba, Yanga pamoja na Mbuyu Twite na shirikisho. Mbuyu Twite akaulizwa unataka kwenda kuchezea wapi? Akasema mimi nahitaji kuchezea Yanga. Simba wakadai hela zao, Yanga wakawarudishia hela zao, wakamchukua mchezaji. Anawashauri Yanga wakae chini na Feisal, wamwambie anataka kwenda wapi, kisha achane naye, kwa sababu anasema mchezaji akishafika hatua ile atakusumbueni kwenye klabu. Unaliona hili?
Haya, sawa, alipozungumza mimi namuunga mkono Aden Rage vile vile kwa swala ile alipozungumza, sawa. Umeona bwana, yeye akae na viongozi wa Yanga kama nilivyokuambia, umeona bwana, na mchezaji akishaleta kitu kama hivi tena, hata ile mapenzi ya wanachama, umeona bwana, ya wanachama na watakuwa mapenzi yao yule kijana ni madogo sana, umeona bwana. Lakini sasa mimi siwezi kusema bwana wamwachie au wasimwachie, wenyewe wataamua wenyewe Yanga.
Bwana Mzee Mchachu, ambie neno moja mashabiki wenzako wa Simba ambao sasa hivi mnatembea kifua mbele kwa kile ambacho kinaendelea Sudani, huko wapi Dubai, ingawa mmekuwa mhusishwi kwenye usajili unaoendelea, mmeonekana mpo kimya sana.
Mimi naambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba sasa hivi wao watulie, tuone viongozi umeona watatutia wachezaji gani. Alafu tuna uchaguzi mkuu tarehe 20 na ngapi?
22.
22. Wanachama na wapenzi, navyoambia mimi umeona, kama tuna jambo letu siku ya uchaguzi, siku hiyo kila mtu ana jambo lake pale, ndio tutaweza kuzungumza, na kama kwa kosoro viongozi pale ndio mtakuwa na nguvu ya kuzungumza kwamba bwana, mlituambia mtatuletea mchezaji fulani, mnatuambia mtatuletea mchezaji fulani na hatujawaona wachezaji tulikuwa na mnatuambia. Sasa pale na wao viongozi wataamua kutujibu sisi wanachama na wapenzi
Kuliko kuongea ongea kwenye mitandao.
kabisa. Hiyo mimi sitaki kabisa, nawaambia kabisa wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, mimi sitaki kabisa wazungumze zungumze kwenye mitandao. Tarehe 22 sio mbali bwana, umeona bwana, tunakuja pale, umeona bwana, kila mtu mwenye maoni yake atatoa. Tukimaliza uchaguzi wetu salama salimini, tunachagua, umeona, baadaye naanguka biriani la kuku, umeona bwana, na masoda na kila kitu, uone kama kitu iko ni raha sana.
Ndio maana hata majirani wametulia, unajua majirani tokea wafanya uchaguzi kumpata rais.
Sawa, na sisi vile vile tutatulia tu, kwani hakuna jambo lolote sasa mpaka sasa hivi hakuna, hamna kitu chochote. Sisi tumemsikia jana Momi akizungumza kuhusu Babla, tumempa zile heshima zote na tumemshukuru vile vile jinsi alivyokaa na sisi mpaka yeye mwenyewe kaamua kunini, umeona bwana, na tumempa baraka zote, napokwenda huko afanikiwe
Kama tunasema watu wa mjini wanasema baba aliupiga mwingi.
sana, umeona bwana.
Mimi kwa kweli siwezi kumtoa shukrani yule mtoto wa kike. Umeona? Lakini binadamu lazima, kuna wengine watakupenda, kuna wengine watakuchukia. Umeona bwana?
Bana, huyu ni ndo Mchachu baba lao, Simba baba lao, si ndio hivyo?
Kabisa, mimi ndio mwenyewe Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Ni MZEE Muchachu tumepiga na story, ametueleza vile ambavyo umevisikia kutoka kwake, lakini pia ametupa faida hapo. Amesema, ametuahidi zimebaki siku 3 kufungwa kwa dirisha dogo la usajili. Simba wana surprise. Amesema vikishuka hivyo vyuma tutamtafuta, tutakuja naye kupiga naye story atueleze baada ya kuviona hivyo vyuma.